Simbarikiwe sana na mtendee mambo mema.
Amen.
Tumesifu, watu wameomba, haleluya. Pigie Mungu ametuwezesha iko makofi mazuri. Alituambia juzi ni vyema kumsifu wakati wote, tumsifu daima. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wote tukae tukimsifu na tukimwabudu, sababu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Awabariki sana. Mimi naitwa Reverend Njoroge na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamtukuza tu na ninamuinua ni sababu ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo awabariki sana na watendee mambo makuu na mambo mema pia. Ni kweli tuko na safari about spiritually imeanzia. Spiritually hiyo safari imeanzia. Ni miili yetu tu tunangojea kuichukua Thursday na tuielekeze mahali inafaa kuwa siku nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii miili yetu sababu ndio imebeba Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
But spiritually mambo ishakuwa mazuri sababu umekubali kuomba na kujiachilia Jehova. Haleluya.
Amen.
Ni kwenda tu sasa pale kukamilisha habari yake Bwana na kukamilisha neno lake Jehova na kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu imefanywa kama mapenzi yake. Haleluya.
Amen.
Kule pande ya Mutomo Gatundu South na tutabarikiwa. Chenye kiko ni ya kwamba hii mambo iliyo mbele yetu, hii mambo ya Mungu kama haiko mbele yetu ya kumwendea pande kama hizo, ni vizuri kuelewa Mungu, hii kazi tunaenda kufanya Mutomo, if you don't interpret it well, kosa kuinterpret hii mambo vizuri, unaweza kuwa kwa shida kubwa. Ni sababu hii kanisa ni ya manabii, si waga tunatabiriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si waga tunaabiriwa mambo mazuri na Mungu, mashamba, maploti, magari, kanisa kama hii kuenea na kuenda mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupata mabranches mingi. Mungu anapokunenea kwa muda, mambo yake atafanya mbele, atafanya maishani mwako. Kuna mambo Mungu ananenaga, anakaa akinena, anakaa akinena. Anaponena ya maisha yako, ya kanisa, ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mambo mingi ambayo inatusingiraga maisha, yani inatuhusu maishani. If you don't be careful, unaweza kuta Mungu ni kama anadanganyana. Na ujue hii injili ya Yesu Kristo kuna wengi wameshindwa nayo, ni sababu kanisa kama hii mtu anaweza kuja atabiriwe mambo ikae bila kutimia. Haleluya.
Amen.
Ama aone kama imekawia sana kutimia. Inapokawia, ama anapoona ni kama amegojea Mungu sana, wengi wanakuwaga na uwezo wa kuvacate na kuondoka kwa Mungu ya kwamba amekawia na hawapati zile baraka wameabiriwa. But kuna kitu nataka niwaeleze. Mungu wakati anatuabiria mambo, haswa mambo makuu spiritually. Unajua kuna mambo ya chini, hata kuna kutumika kwa chini, kutumika chini spiritually, level za chini. But kama unataka kutumika highly spiritually na ujulikane the whole of this world, unafaa kujua hiyo mambo Mungu atakuabiria, atakutabiria utaenda mbali, mchungaji Reverend Njoroge utaenda mbali, baraka ni nyingi ziko mbele yako, mambo hiyo yote kwa boma yako wewe, everywhere. But at the wrong last, Mungu atakufanyisha mtihani. Unanielewa vizuri?
Mm.
He will test you. Atakufanyisha mtihani. Na ule mtihani unakuaga wakati mwingine mgumu kama husikilizagi pastor wako. Haleluya.
Amen.
Ile mambo mmekuwa mkinenewa hapa hapa toka kuja Emmanuel. Nadhani watu wengine wetu kazi kama hiyo tunaenda Mutomo hawajai kuwa ndani ya hiyo kazi. Hawajai toka ndani ya kwao Yerusalemu kuelekea mbali kuhubiri. Nayo hiyo mambo ambayo iko mbele yetu, it is just an exam. Kwenda kuhubiri ulimwenguni ama kwenda kuhubiri ni mtihani ambao pia ule mtihani unapoupita, si unaendaga the next level.
Mm.
Wale ambao mnajua tukiwa shule ulikuwa mnaletewa mtihani, unapopita mtihani haubaki the same class again. Mostly ima mitihani ya early term exam. Ni siku hizi watu wote wanapopita wanapelekwa mbele, wanapelekwa mbele. Kitambo tulikuwa tunapata masomo yetu, tulikuwa na malipita. Ama hakukuwa nayo?
Alikuwa.
Ulikuwa unasikia mtu amerepeat class mpaka mara mbili na walimu hawaogopi. Anarudia pale mpaka qualify kwenda the same class.
Mambo siku hizi ni digital. Unaona watoto wetu unakuta ni digital, mambo yote ni digital. Lakini kitambo sisi tukisoma na wengine hapa tulikuwa unapokosa kupita mtihani unarudia. Na unakuta na wale kama ulikuwa 5 na umekosa kwenda 6, unakuta wenyewe walikuwa 4 wanakuta pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata spiritually hakujabadilika. Spiritually unaweza kuwa mshirika wa Emmanuel na tunakupenda kabisa, na Yesu wewe unasema ni Bwana kwako, lakini uqualify kulipiti sana spiritually. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta watu wamekuja wapya kanisani, wamekuja wameinuliwa kubale yako wewe. Watu wamekuja wapya. Kama hii kanisa ni ya roho, kwa hivyo watu wapya hukuja. Haleluya.
Amen.
Wanapokuja, unapokosa kujihadhari, unaambiwa na mchungaji hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mambo mengine unaona ni magumu, unakosa kufanya ama unapuuza kufanya, na unakaa tu kanisani. Mtihani wa Mungu ukianguka, kama kuna kitu ulikuwa ufanye 2016, 2017 na hukufanya, bado mbingu linangojea ufanye. Kama hiyo mambo itazuia wewe kuendelea na mbele spiritually na maisha yako, mwenye atakuja mgeni ati haraka atabarikiwa mbele yako. Hapa tunaelewana?
Mm.
Nikio mwina rwimbo na ikumukaiga atiriri, kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare. Mwinaga atĩa? Ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ĩno ũkũinũko. Unafikiri Emmanuel tunaelekea kwa meza mara ngapi? Sunday si tulikuwa hapa na meza?
Mm.
Si leo tuko hapa na meza? Ni wakati wao kujua kwamba meza ikiwekwa unaweza kujua nini Mungu anataka. Haleluya.
Amen.
Na sasa sababu tunaelekea Mutomo, maandiko inasema hivi. Sababu tunaelekea Mutomo, mambo inasema hivi, ama maandiko inasema Genesis 22 inasema hivi. After these things now, after these things, ama after baada ya muda huo, ama baada ya muda huo tumekuwa nao. Maana inasema after these things God tested Abraham and he said to him, Abraham, and he said, here I am. Here. So in the world of, katika ulimwengu wa roho, you must be available. Tell your neighbor, you must be available. Ngoja niwaambie, anaulizwa Ibrahimu, anaitika, uko wapi? Here I am, niko hapa. Kwa hivyo kama ni Mutomo, tunaelekea Mutomo from Thursday up to Sunday. Where are we supposed to be, all of us? Bwana asifiwe.
Amen.
Si tunaelekea Mutomo from Thursday. Kwa hiyo mshirika wote wa Emmanuel hapa Mwihoko wa hii branch hii headquarters center hii. Na wenye ambao wanaenda kule Mutomo, sababu hizo kanisa mbili ndio zinakutana pale, na ingine yenye itawezeshwa kutukuta pale kama kuna yenye itawezeshwa branch zetu. Nasema namna hii, kama Mungu wetu hapa anahitaji kila mtu awe wapi? From Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Hallelujah.
Amen.
Hata wenye wako job, mi najua kuna wengine wako na uwezo wa kuomba ruhusa. Hallelujah.
Amen.
Mwenye ako na uwezo wa kuomba ruhusa, mwenye ako available, Mungu hataki mengine. Anasema hivi, Ibrahimu akaitwa na Mungu, naye akasema here I am, here I. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa kwake nyumbani masaa ya jioni kama haya, na Mungu alimutaka nyumbani na akamunenea na akamuita, na Ibrahimu akamwambia Mungu, here I. Unajua watu wengine hukosa baraka sababu ya kutokuwa mahali wanahitajika wakue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu hayuko mahali anahitajika aku. Haleluya.
Amen.
Na wakati huu kama unakwazagwa haraka, kama unakwazagwa we, kama unajua unakwazagwa haraka na mambo unakwazika, be very careful this time. Hata ukikwazwa, kubali kutokwazika. Otherwise, kuna roho inaweza kwaza wewe ndio ukose mahali unafaa kuwa. Na Mungu hajui ulikwazwa, Mungu anajua unafaa kuwa mahali fulani. Kwa hivyo from Thursday tunafaa kuwa wapi? Moto? No matter what, tell your neighbor, no matter what. Msalimie mwambie no matter what.
No matter what.
Tunafaa kuwa moto.
Mutomo.
Hapa tunaelewana? Inasema hivi, after Ibrahim kusema here I am. Hiyo nimesema Genesis 22 verse 1. After these things he tested Abraham And said to him, this is an exam in front of us. This is an exam. Na mwelewe exam inakuwaga na panicking, ukiruhusu panicking. Si mnakumbuka?
Mm.
Kama saa hii kuna watu wamebabaishwa na shetani venye hujaiona. Saa hii tunaongea na nyinyi hivi. Kwina andũ mainainĩtio biũ. Ukikubali kutingizika, Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ukubali kusikia sauti zingine, ni sauli yako. Tena nipo usikubali.
Usikubali.
Tukiwa shule hata primary kule, tulikuwa tunaletewa mitihani. Kwanza hii mitihani ya mwisho mwisho, KCPE, wenye walienda secondary KCSE hizo. Unakuta hata karatasi imebadilishwa rangi. Tulizoea white, tulizoea white. Unakuta exam imeletwa ya yellow. Ama karagani. Inaletwa karagani, mwalimu. Lakini za kawaida mid term whatever zinaletwa white, si ndio?
Mm.
Kwa nini inabadilishwa rangi? Ndio wewe ambao ni wa kupanic upa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimesema kama wewe ni mtu wa kupanic, kama wewe ni mtu ambaye angalia ni wa kukwazwa haraka unakwazika, be very careful this time. Otherwise, where God wants you to be, be there. Hallelujah.
Amen.
And he said, take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Now this time, by tomorrow Wednesday, we have Thursday now. I want to tell the truth. I want to tell the truth. Ujisikie sana. Ni sababu Ibrahim aliambiwa, take your only son now, whom you love. Kwa hivyo kama ni whom you love, safari ya kwenda Mutomo siku nne ujisikie sana. Ni sababu fare iko tu karibu na wewe. Tell your neighbor, ulijisikia ni fare hautamwelewa. God will talk to you in all the way. And I have to nataka nikwambie, unaona fare ya kwenda Mutomo na chochote kitahitajika Mutomo, already Mungu ashapeana.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli, Mungu hawezi kubali tuteseke kesho. Chochote hata wewe pia ushapewa. You only listen your God well. Nimekwambia saa hii hata mahali utalala, utalala na fare hapo tu karibu na wewe.
Amen.
You only interpret God. Hapa najua kuna watu wako na pesa kwa bank. Hapa najua kuna watu wako na pesa hapa katika pilo zao mahali wanalalaga. Hapa najua kuna mtu ambaye ako na brother ama sister ama aniko, akimuitisha 5,000 hata aniko yake hakaagi dakika kama 10 kabla kumtumia. Yaani hamalizagi dakika 10 kabla akutumie. Haleluya.
Amen.
Mwingi, kuna watu wako na marafiki na mabrother na sister ambao akihitaji 2,000, 5, 3, 4 ni haraka sana. Halo bro, cousin, aniko, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, ni save na 2,000 na unatumia kwa haraka. Akawajairani ta Heroda. Mungu anaweza kuambia uuze kisogo. Ibrahimu hakuambiwa akatafute mwana, mwana alikuwa na yeye.
Amen.
Tomorrow ni Wednesday, safari ya Mutomo ni Thursday. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo tu Heroda wetu. Mungu hataki ukasibuke. Unaona hapo unalalaga. Unaona hiyo nyumba yako iko na fare, iko na mpaka fare ya mtu mwingine. Hapa najua kuna watu already wamesaidiwa kulipia wengine fare. Na usikubali ukiwa na fare kulipiwa. Jana kulipiwa na mtu mwambie mimi niko na fare. Lakini hapa kuna mtu alikuwa ameniambia kuko hivi. Na sisemi utokee ulipiwe. Tena neighbor get that.
Get that.
Msalimie mwambie jua hivyo.
Jua hivyo.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu aliambiwa, na kwambia sauti itakwambia. Si ni Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa chukua mtoto wako wa pekee na uchukue Isaka ambao umpendaye. Kwa hivyo kile kitu unapenda zaidi ya sana. Hiyo pesa unapenda unaiweka kwa bank, unaiweka where, iko kwa pilo, iko kwa kibeti yako. Hiyo kitu unapenda sababu tunapenda pesa. Kama kuna kitu kwanza Wakikuyu wanapenda Na hii dunia kama kuna kitu watu wanafanya, kama wewe ndio umeleta kuli pesa. Na ndio sababu unaonaga hiyo kitu watu wanapenda. Ndio saa hii umeambiwa ulete sadaka, sababu si unaipenda pesa. Hata Mungu anaitisaga hiyo. Na hii kanisa ukitaka mzuri, usizoee kupea watu vitu nyingi, Mungu vitu nyingi venye unafikiria. Anataka pesa kwake. He loves money. As you love money. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Mm.
Hebu angalia neighbor umuulize kama anaona mahali fare iko. Eh? Haya, ulize hiyo neighbor vizuri. Tataka hiyo siku muona kwa hivyo akumurie tena. Naona haria fare. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Take your own son. Na ni sani mwenye unapenda kabisa. Kwa hivyo saa hii kama unapenda Mungu, hiyo kitu unapenda uchukue. Hiyo kitu unapenda ndio utatumia. Najua safari ya kwenda Mutomo na kurudi daily ni 500. Kwa hivyo siku ile ni 2000. Hiyo safari kila mtu hapa lazima, kama kuna mtu atapatikana wa kwenda akirudi, kwenda akirudi. Mimi nita advise wengine ni vyema kwenda kulala kule. Ukiqualify kwenda, ukifanya mahesabu yako vizuri, wewe lala kule. Blanket itakuwa mingi, godoro, wewe lala pale. Haleluya.
Amen.
Mimi niko na wakati nilifunga workshop yangu ya welding na nikafunga kutoka wiki mzima. Nikaacha nimeandika kwa mlango closed for only today. Nikaelekea Njoro Crusade. Nilikaa huko wiki moja. Monday nilikuja hii Monday ingine. Kazi yangu ilikuwa sipati customer, hakuna mtu ananiuliza swali pale kwa welding ati dirisha unauzaga aje, milango nini. Niligharimika kwenda wiki mzima. Nikafunga ile kazi, nikaandika kwa mlango closed for only today. Mwenye alikuja Monday masaa fulani alikuta niko kesho Tuesday. Akikuja Tuesday niko Wednesday. Hekuja Wednesday niko Thursday. Nilikaa nje ya hiyo kazi wiki mzima. But niliporudi Monday kazi ikafunguka na maisha ikabadilika. Lazima uende gharama. Tell your neighbor, lazima uende gharama. Hata nakumbuka niliacha bibi yangu akiumia. Sikumwambia ati pesa ya wiki mzima, hapana. Mimi natoka ninaenda. Kama ni Mungu amesema niende ninae, kwingine Mungu hushughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoka leo na dakika hii tunapoondoka hapa, kitu Mungu atakwambia uchukue, chukua. Hakuna hasa
Sawa.
hivi yako kwa kitu. Nimekuambia hivi. Ibrahimu ndiye huyu amegojea Mungu muda mrefu. Wakati wa kuenezwa kama nyota na mchanga wa ziwani umefika. Mungu akamfanyiza mtihani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine wakiwa wagonjwa wanapataka watu wa kuitisha pesa hospitali, si ndio? Mtu wetu amelala Kenyatta, tutaenda kumuona lini? Afadhali nifulize ama nikope. Lakini nakwambia hapa tunaenda kazi ya Mungu. Anataka chenye unapenda zaidi. Na hicho ndio utachukua, endea Mungu naye. Kama wewe rent yako ukichukua unapelekaga banki unaweka ndio siku moja ujenge ghorofa. Sikatai, na hiyo ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo banki ndio utaenda utoe 5,000 sikusimamie huo muda. Na ni vyema utoe 10 ulipie watu watano. Iwapo kuna mtu atahitaji kulipia. Na nikwambie kama uko na uwezo wa kujilipia gari, ukae hivyo tu ati ungojee ulipiwe. In case ulipiwe.